Ya kusoma uko na use common sense. Hiyo sio matusi, ama hiyo nimetusi Raila? Mimi sijatusi Raila. Sasa sikia, unaona huyo ni Gaucho, huyo ni Gaucho.
Gaucho.
Ready? We security. Security.
Ready?
Security.
Vita. Gaucho, Nuru. Ngumi kwa ngumi. Na wote hawana nguvu.
Hiyo ni clip ya. Hiyo ni clip ya.
Ni ile ni Gaucho.
Nuru. Ni nani?
Alitushana.
Gaucho anasema Nuru ametusi Raila. Sasa ndio anajibisha. Sasa Gaucho anamwambia nitakupiga risasi.
Na
Pilipili. Aliyesuwasa wasia nini? Pilipili aliyosuwasa ni wasia nini?
Ken.
Wacha nikuje hapo.
Uno bungo mo chare bwana no jogo tieko bwana.
Mane bo yien no. Wuodi Nairobi. Bige ibe keto geno December. Noboti manade. Omari Nas abiro.
Nikuulize, mbona mnatishiana hivyo? Mnatishiana mara risasi, mara utawekwa kwa Subaru. Nini mbaya kati yako na Gaucho?
Unajua mimi niliambia Gaucho mimi sio kiasi yake.
Msafi TV.
Kitu ya kwanza mimi niko na akili kushinda Gaucho.
Na uko na bibi
Ukiangalia zile vitu mimi nafanya, Gaucho hawezi fanya. Unaona? So unajua Gaucho yeye wakati tulikutana na yeye alikuwa anataka nikuwe chini yake. Gaucho anatakanga kuwe na yeye, lakini yeye ndiye anakuwa anakupanga.
aliye juu mngojee chini, na aliye chini aliye juu.
Mimi si mtu wa kupangwa na bachelor. Hiyo ni kitu. Mimi ni mtu naitwa baba na ninashughulika na vitu zangu hapa Nairobi.
Bawot. Bachola.
So mimi sijatusi Raila, na kama anaona nimetusi Raila, yeye mwenyewe ajilete Jacaranda. Mambo ya kusema inaonyesha kwamba Gaucho basi hako serikali imempatia idhini ya kuweka bunduki kwa nyumba yake. Ikifika mahali mtu anasema atakuja hiyo Jacaranda akupige risasi, kuna kitu ambaye Gaucho anatafuta.
Swali, swali, Mr.
Na amwezi wewe na Gaucho hamwezi kaa chini mtengeneze hizi vitu zenu kuangalia
Speaker.
Bro, acha nikwambie,
mlikosania wapi?
huwezi kaa chini na mjinga. Unajua mtu mwerefu na mjinga hawawezi kaa pamoja.
Ken, Ken,
Venye Gaucho ana reason na venye mimi na reason ni vitu mbili tofauti.
Ken,
Mimi niliambia Gaucho afanye vitu zake.
Ken, Ken, swali.
Mimi siendangi Jeevanjee. Juzi tulienda Jeevanjee tukiwa na huyo Moshi. Uliona venye Gaucho alitutusi pale Jeevanjee. Akatuambia venye sisi ni mabegas, venye mimi nilibaiwa tingatinga na pesa ya Oscar Sudi, sijakataa, nilibaiwa tingatinga. Mimi nilisema niko upinzani. Gaucho ananilazimisha ni support Ruto. Hiyo ni ngumu, haiwezekani.
Bas, hiyo basi wewe upendi Raila.
Yeye ana support Ruto kwa sababu Raila ako. Jana Raila mwenyewe alituambia yeye hajaenda handshake. Baba mwenyewe alisema yeye hayuko kwa Ruto, alisema na akasema ya kwamba ODM iko upinzani. Kwa hivyo mimi niko ODM na mimi niko upinzani. Natimiza ile maneno baba aliongea jana kwa Citizen akiwa kwake.
Sawa.
Yeye mwenyewe alisema ODM hayuko kwa serikali.
Akanya dipacha, bwana. An wuon Prince.
Yeye mwenyewe hayuko kwa serikali. Mimi Gaucho haiwezi ni force ni support Ruto.
Prince. Warupe chochi.
Haiwezekani. Mimi hata niekee bunduki kwa kichwa. Hata venye anasema sijui Subaru itakuja niwekwe kwa boot. Ikuje niweke kwa boot. Kwani wale Reke Masai wamekufa si watu? Wakina Tom Mboya wamekufa si watu?
Unatamani kukufa?
Sisi tutapigania hii nchi mpaka siku ya mwisho. Na mimi nasemanga kama Mluya.
Hata Baba Raila alikufa, alipigania akakufa.
Mluya akishazaa ikwisha. Mimi naitwa baba. Nikikufa siwezi dungwa hii mwiba kwa matako. Haiwezekani.
Hii ndio watachuna wadunge Gaucho kwa matako. Hii ana mtoto
Hiyo mimba.
Na weke vumbi.
na waweke vumbi na wazike, aende na hiyo spirit mbaya.
Kwa nini? Kwa nini wafanye hivi?
Misumba.
Mimi my friend,
Analea matako.
nataka niambie Gaucho, hii mambo ya kuanza kutishiana ati wewe utanipiga risasi, ati utatuma Subaru, kuonyesha ya kwamba serikali inafanya vitu mbaya na Gaucho ana support.
Pata dem.
Gaucho ana support vitu zenye serikali inafanya.
Yes.
Mimi sikutusi Raila Odinga, nilimwambia aende aulize Ruto, watu vijana wetu wanaenda wapi. Hiyo sio matusi. Mtu mjinga ndiye anaweza sema hiyo ni matusi. Hiyo sio matusi.
Mr. Speaker.
Leo asubuhi ananipigia simu ananiambia ati watanipiga risasi, sijui atafinya makende yangu, sijui ataniweka kwa Subaru.
Na sasa na wewe nikuulize, sasa unaona abductions zimekuwa mingi sana. Hauogopi ama wewe unaweza sema nini kuhusu abduction?
Nimekuambia mimi siogopi, hata kama mimi nitaenda leo venye Gaucho amesema, wajue ya kwamba serikali ambayo inafanya vitu mbaya, vijana wale wanapotea, Gaucho hapo ndani anashirikiana na serikali. Kwa nini Gaucho anasema wataniweka kwa Subaru wanipoteze? Hiyo ni kitu ambayo lazima unajua, kama hujasoma unaongea kitu kama hujasoma, lakini baadaye hiyo kitu inaweza kukuletea shida. Huwezi kuja kwa social media uniambie ati mimi Nuru Okanga Subaru itakuja Jacaranda inichukue na nipotee. Aje? Kumaanisha ile vitu anafanya ni mzuri. Sisi tunasikia uchungu.
Umeconsider kureport hiyo statement because hiyo ni threat.
Mimi hata ufanye nini, mimi hata Gaucho afanye nini, siwezi ripoti mtu mjinga, mtu mwenye hana akili, mtu mwenye hana akili, mwenye afikiri. Ushaenda kwa koti na buku, mwenye hajui kuongea. Mimi nasema abduction imezidi na tunataka. Jana Raila Odinga aliambia Ruto one on one, face to face, hii maneno Ruto akomeshe.
Na nikuulize, tuseme sasa hii Nuru Okanga ndio president, eh? Ama babako ama ndugu yako ndio president, nuone anawekwa kwa jeneza kwa hii ungenerated image, unaweza feel aje?
My friend, hawa vijana wamesoma mpaka no school ahead na wana kazi. Sasa kazi wameona ni kutengeneza hizo mapicha na Kasongo. Hata Raila jana alisema hizo vitu zilianza kitambo, si mwenyewe alisema. So mimi naambia vijana venye mumesoma, Ruto ile suluhisho atafutie vijana wetu wa Kenya, aweke makamba, atafute wawekezaji wakuja wafungue makambani hapa Kenya, vijana wale wamesoma wapate kazi. Hiyo ndio kusaidia vijana. Kushika vijana na kupoteza na kuua haitasaidia Kenya. Na mimi nataka niambie wa Kenya nikiwa hapa Jacaranda ya kwamba DCI imesema ya kwamba hawajui mambo ya abduction. Polisi imesema haijui mambo ya abduction. Gari yoyote ikionekana inakuja kuchukua mtu, huyo mtu asiende. Wananchi wasimame na huyo kijana, kwa sababu kama serikali inaweza tokea iseme haijui wale watu wanahijack vijana, kuonyesha kuna shida.
Na by the way wamesema je?
Mimi hata saa hii mahali nakaa nimepiga alarm, Subaru kikuja tu hivi hivi, hiyo ni vumbi, hiyo ni sasa ni vita itaonekana pale. Nipigwe risasi nibaki hapo ama waende, mambo ni mawili. Saa hii nimeamua mimi kama Nuru Okanga, wananikutanga saa zingine kwa kinyozi, naenda Rosafi. Raundi hii hakuna kuenda, mniua hapo hapo na hapo. Na mimi naongea ni kama nimeogopa Mungu kabisa. Mimi naongea nikiwa na uchungu na nikiwa nimeapa ya kwamba ile siku utasikia Okanga ameenda, watakuja zaidi ya Subaru 20. Sitaenda, risasi hapo. Kama mbaya ni mbaya. Watu hawawezi kuwa wanapotea na serikali inakuja, mkubwa wa DCI anakuja kutuambia ati hajui wale watu wanashika vijana ni wakina nani. Hatujaiona vitu kama hizo. Tumeona kwa serikali ya Ruto, tumeona kwa hii serikali, na wazazi wako na uchungu. Unaona juzi jana kule ilikuwa Meru ama wapi? Embu. Vijana walitoka kwa barabara wakiuliza kijana mwenzao, na Monday wamesema maandamano Kenya mzima, kwa sababu hii government haitaki kusikia sauti ya mwananchi, inataka kusikia sauti ya maandamano. Sisi nchi yetu ya Kenya, hata Uhuru alikuwa mzuri, Uhuru alikuwa anasikiza. Alafu Ruto anakuja jana anajibu Raila anasema atutuambie wazazi waambie vijana watumie social media mzuri. Utatumiaje social media mzuri na wewe hauna kazi? Aje? Mimi nataka niambie Ruto, Aite vitengo zote za usalama, zote za usalama, zote awakalishe chini, awaambie hii kitu mnafanya ni mbaya, Wakenya wamekasirika, na hii kitu ndio kosa Ruto tena anaongeza ambayo itampeleka nyumbani 2027.
Okay, tena out of siasa kuna pia mtu mnakimbizana nayo hapa sana, sijui amekukosea nini. Unaulizia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Tambua kama kiongozi ambayo nimesimamia utetezi ama napigania haki za wanadamu katika nchi yetu ya Kenya, ama napigania haki za Wakenya. Na juzi nimekuwa hapa kwa bunge wakati Raila alikuja, tuliona Mheshimiwa Raila Odinga akisema ya kwamba akikosoa mambo ya abduction, akisema ya kwamba hiyo kitu ni mbaya na anataka serikali ikomeshe. Mimi nikakuwa hapa nikasema ya kwamba Raila Odinga, hiyo sio jambo ya kukuja kutuambia kwa social media, angeenda kwa sababu Ruto ni mdozi yake na wanakaanga na Ruto, angeenda aulize Ruto, nasikia kwa social media vijana wanapotea, wanaenda wapi?
Niliona huko Mabei alimwambia sasa kwa uso wake.
Unaona? Sasa tena jana Homa Bay alimwambia kwa uso one on one. Hiyo sio jambo ya kusema ya kwamba ati mimi nimetusi Raila. Nimemwambia ya kwamba aende aambie Ruto. Na mimi nashukuru jana baba Raila Odinga aliambia Ruto one on one, kumaanisha anaonanga hizi vitu zetu. Mimi niliambia baba, hilo jambo ya vijana kupotea sio kitu ya kuja kutuambia. Enda pale State House, uliza Ruto vijana wanaenda wapi, kwa sababu Ruto ni bosi wako, anakukambenia AU na vijana wetu wanapotea. Ukituuliza sisi pia sisi tunakosa je? Mtu kama ananipigia simu leo, ndio nilikuambia masomo ni kitu ya maana, na kama huna akili ya kusoma uko na use common sense. Hiyo sio matusi, ama hiyo nimetusi Raila? Mimi sijatusi Raila. Sasa sikia, unaona huyo ni Gaucho. Huyo ni Gaucho.
Gaucho.
Ready?
Security. Security.
Ready?
Security.
Vita. Gaucho, Nuru. Ngumi kwa ngumi. Na wote hawana nguvu.
Hiyo ni clip ya. Hiyo ni clip ya.
Ni ile ni Gaucho.
Nuru. Ni nani?
Alitushana.
Gaucho anasema Nuru ametusi Raila. Sasa ndio anajibisha. Sasa Gaucho anamwambia nitakupiga risasi.
Na
Pilipili. Aliyesuwasa. Wasia nini? Pilipili aliyosuwasa ni wasia nini?
Ken.
Wacha nikuje hapo.
Une mungo mo shane bwana no yogu bwana.
Mane bo yeno. Wudi ni Nairobi. Bige ibe kitu gino December. Unaboti manade?
Umari do
Umari Nas abido.
Nikuulize, mbona mnatishiana hivyo? Mnatishiana mara risasi, mara utawekwa kwa Subaru. Nini mbaya kati yako na Gaucho?
Unajua mimi niliambia Gaucho mimi sio klasi yake.
Msafi TV.
Kitu ya kwanza mimi niko na akili kushinda Gaucho.
Na uko na bibi
Ukiangalia zile vitu mimi nafanya, Gaucho hawezi fanya. Unaona? So unajua Gaucho yeye wakati tulikutana na yeye alikuwa anataka nikuwe chini yake. Gaucho anatakanga kuwe na yeye, lakini yeye ndiye anakuwa anakupanga.
aliye juu mngojee chini, na aliye chini aliye juu.
Mimi si mtu wa kupangwa na bachola. Hiyo ndio kitu. Mimi ni mtu naitwa baba na ninashughulika na vitu zangu hapa Nairobi.
Bawot. Bachola.
So mimi sijatusi Raila, na kama anaona nimetusi Raila, yeye mwenyewe ajilete Jacaranda. Mambo ya kusema inaonyesha kwamba Gaucho basi hako serikali imempatia idhini ya kuweka bunduki kwa nyumba yake. Ikifika mahali mtu anasema atakuja hiyo Jacaranda akupige risasi, Kuna kitu ambaye Gaucho anatafuta.
Swali. Swali.
Na amwezi wewe na Gaucho hamwezi kaa chini mtengeneze hizi vitu zenu, muangalie
Mr. Speaker.
Bro, acha nikwambie, bro, acha nikwambie.
mlikosania wapi.
Huwezi kaa chini na mjinga. Unajua mtu mwerefu na mjinga hawawezi kaa pamoja.
Ken.
Venye Gaucho ana reason na venye mimi na reason ni vitu mbili tofauti.
Ken. Ken.
Mimi niliambia Gaucho afanye vitu zake.
Ken. Ken. Swali.
Mimi siendangi Jeevanjee. Juzi tulienda Jeevanjee tukiwa na huyo Moshi. Uliona venye Gaucho alitutusi pale Jeevanjee. Akatuambia venye sisi ni mabeggars, venye mimi nilibaiwa tingatinga na pesa ya Oscar Sudi, sijakataa, nilibaiwa tingatinga. Mimi nilisema niko upinzani. Gaucho ananilazimisha ni support Ruto. Hiyo ni ngumu, haiwezekani.
Bas.
Yeye
Hiyo basi wewe upendi Raila.
ana support Ruto kwa sababu Raila ako. Jana Raila mwenyewe alituambia yeye hajaenda handshake. Baba mwenyewe alisema yeye hayuko kwa Ruto, alisema.